Kwa jina naitwa Rashid Mwinyi, mkurugenzi mtendaji wa Pamoja Youth Initiative, pia ni mwanaharakati wa masuala ya jinsia. Kuna faida kubwa sana kwa watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi. Faida hizo ni ya kwanza ni kwamba wataweza kuchagua tahasusi ambazo zinatija, faida na zinazohitajika kwenye soko la ajira kwa sasa. Tunaelewa kwamba kuna uhaba wa wadau wa kike kwenye engo hii ya masuala ya sayansi ikiwemo afya na utabibu, masuala ya uhandisi, masuala ya kilimo cha kisasa na masuala mengine mingi ambayo yanahusiana na sayansi. Hivyo basi mtoto wa kike anaposoma masomo haya anajitengezea nafasi nzuri ya yeye kuweza kupata ajira kirahisi kama atakuwa amefaulu vizuri. Lakini swala jingine ni kwamba tunaelewa kwamba kuna fursa mbalimbali za ufadhili wa masomo ambazo zinatoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mtoto wa kike anaposoma masomo ya sayansi inakuwa kwake ni rahisi sana kuweza kupata fursa hizo bila kutumia nguvu kubwa sana, kwa sababu katika nyanja tofauti wanawake wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa watoto wa kike waweze kujikita zaidi kwenye masomo ya sayansi ili waweze kuona faida na tija ya kusoma sayansi, lakini tu si tu kupata tija na faida, lakini kuweza kuleta maendeleo endelevu kwenye jamii zao ambazo wanatoka.